Kipindi changu cha mlipuko wa Injili za nyakati za mwisho. Na wewe ambaye unanifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, mahala popote pale ambapo rafiki yangu unanifuatilia katika kipindi hiki cha mlipuko wa Injili nyakati za mwisho. Katika siku ya leo unaponiona hapa, niko sehemu moja ya ufukweni ama sehemu ya beach, ambapo ni mazingira fulani unasikia ndege zinalia, ni maeneo ambapo wengi wanakuja ku refresh ubongo ama kuweza kutafuta mahala pa kutafakaria, kwa sababu unajua ulimwengu wa leo kila mahala kuna makelele, hususan hapa mjini Dar es Salaam kila mahala kuna kelele, lakini sehemu ambapo unaweza ukatafuta ukapata ni sehemu kama hii ya ufukwe. Sasa katika hali yangu ya kuja kutembea tembea, ni kama Yesu jinsi ambavyo alivyokuwa katika harakati zake za ukombozi wa mwanadamu kabla hajaenda kuangikwa katika msalaba. Alikuwa anaenda sehemu ya utulivu kwa ajili ya kutafakari namna gani ya kuimaliza kazi hapo ulimwenguni. Kwa hiyo Yesu alikuwa na tabia hii ya kuweza kutafuta mahala palipotulia. Ndio maana kuna kipindi fulani Yesu walimfuata wanafunzi wake. Wakamfuata wakamuuliza, hebu tuambie habari za mwisho wa dunia itakuwaje? Manake walipomfuata walimkuta akiwa amekaa sehemu ya utulivu, na ndio sehemu alikuwa anaenda kutafakari sana Yesu. Sasa na mimi nilikuwa katika sehemu hii najaribu kutafakari namna gani ya ulimwengu huu unavyozidi kuelekea na kuangamia, na nina jukumu gani la kuifanya injili iweze kufanikiwa. Sasa katika hali ya kutafakari nimekutana na huyu kijana mdogo sana. Kimtazama hapa ni kijana mdogo sana, na akanifuata, yeye hajui hili wala lile. Nimepaki gari pale nikiwa na vijana wangu pia, akanifuata akaniambia, brother, nina shida, natamani nikuonyeshe kipaji changu nilicho nacho. Na akasema kwamba mimi nina kipaji lakini natamani sana kuinuka. Sasa sikumkatalia kwa sababu huwezi kujua milango ya Mungu juu ya kumgeuza mwanadamu ni mingi. Kwa hapa sijaongea naye chochote, nikasema ngoja nitumie hii fursa kwa watu wengine vijana ambao wanaonitazama, kwa sababu sio mara ya kwanza kukutana na vijana kama hawa mtaani kutoka mazingira ambayo mimi nimepitia. Kumbuka kwamba nizungumza na wewe, historia yangu naifahamu. Mimi nimepita katika mfumo huu. Mimi ni mshindi wa Bongo Sasa mwaka 2009 kama unavyofahamu. Nimepita katika michujo kwa vijana kama hawa ni wengi sana mtaani ambao wanakuwa na vipawa lakini hawana mwanga. Kwa hiyo nimekutana naye nikaona ni vizuri nimsikilize, lakini katika msikiliza nimeona ni vyema zaidi nikuletee pia, inaweza ikakusaidia wewe mwenyewe. Kuna kijana huenda ananitazama hapa, kuna maswali nitauliza huenda yakawa ni kwa niaba yake, ambaye anatafuta nafasi kama anavyotafuta kijana huyu. Unapoona kijana huyu anatafuta fursa ya kuinuka, huenda kuna vijana wengine wanatazama hapo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimepita kwenye kategori nyingi mpaka kuingia katika imani za ajabu ajabu, kwa njia ya kipawa nilichokuwa nacho. Ndio maana nimeamua kukuletea hapa. Basi tumsikilize kijana. Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi kwa majina kamili nafahamika kama Ernest Frank Mwamkai Kimela.
Unaitwa Ernest.
Frank.
Na wewe ni mkazi wa wapi hapa jiji la Dar es Salaam?
Mimi kwetu ni Mbagala.
Ni Mbagala. Oh, sasa kutoka Mbagala kule uwaga unapanda daradara mpaka huko ama unatembea kwa miguu?
Kule lazima nipande daladala.
Unapanda daradara. Kule umepanga?
Daladala. Kule naishi nyumbani, kuna nyumba hivi ya mama ambayo haijaisha.
Ongeza sauti kidogo mdogo wangu.
Kuna nyumba ya mama ambayo haijaisha ndo naishi hapo.
Unaishi? Ni nyumba ya mama yako ndio unaishi, haijaisha. Aha. Umemaliza shule?
Nimemaliza kidato cha 4.
Umemaliza kidato cha 4. Nani alikuwa anakusomesha?
Wazazi wangu wote wawili.
Wazazi wako wako hai?
Kwa yeye.
Aha. Nini kilikusababisha mpaka ukawa unahisi kuwa wewe una kipawa cha kuimba? Ilikuwa kwaje kifupi?
Yaani mimi kipawa cha kuimba kilikuwa tangu moyoni, tangu niko mtoto. Mara nyingi sana kosa kubwa ambalo nilikuwa napigwa ni kupewa kazi na kufanya huku naimba.
Yani kosa ambalo yani wewe kosa lililokuwa linasababisha upigwe sana ni kufanya kazi huku unaimba.
Huku naimba.
Manake unadili kwenye kuimba kuliko kufanya kazi.
Kazi. Yeah.
Kwa hiyo kuanzia mtoto mdogo.
Tangu niko mdogo.
Mpenzi mtazamaji wangu, kuna kitu hapa ambacho amenipa historia yake kiufupi kimenikumbusha. Nakumbuka kipindi hicho wakati nakuwa mimi, nadhani nilikusimulia vizuri ukifuatilia katika historia yangu tangu kabla sijaingia Bongo Sasa.
Wakati ninajaribu kutumika kazi za nyumbani, kwa sababu mimi ni mkulima, nyumbani kwetu ni wakulima. Kwa hiyo tunaenda kugawiwa sehemu ya kulima shamba. Kila mmoja anagawiwa sehemu yake kipande. Unatakiwa kulima ndipo umalize uende nyumbani. Sasa sehemu ambapo mimi nilikuwa napatiwa kulima ndipo niende nyumbani, wenzangu wamemaliza, kwa sababu mimi muda wote melody zilikuwa zinakuja, naweka jembe pembeni, ninaanza kutunga nyimbo. Kumbuka nimeanza kujifunza utunzi wa nyimbo nikiwa mdogo sana. Sasa unajikuta mzazi anakukuta unaandika nyimbo, anakupiga sana, tena nina maudongo ya shambani. Kwambia mtoto unataka kuwa kichaa, unaacha kazi unaimba imba, umekuwa mvuta bangi. Kumbe sivyo. Na nimekuja kugundua kwamba kijana huyu ana kidogo ana historia yenye mapito kama ya kwangu. Unajua kipaji kinapokuwa ndani yako, hususan kama wazazi wako hawaelewi nini kilichoko ndani yako, watakuletea vitu vya tofauti ambavyo wewe utaona kama wanakunyanyasa, kwa sababu wewe kuna kitu kinakukereketa, ndicho Mungu ambacho amekupatia. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu, nadhani umejifunza kitu. Yeyote mwenye kipaji huwa kinakeleketa muda wowote. Unaweza ukapita huku ukapita huku ukajipenyeza kwenye kazi hii, lakini utajikuta tu unarudi kwenye hicho kitu. Unaweza ukaenda kwenda jeshini, lakini kumbe jeshini huko huko utajikuta jeshini unaanza kuimba imba. Kumbe wewe sio mtu wa jeshi. Kwa hiyo mama yake na wazazi wake walikuwa wanampatia kazi, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanamwadhibu kwa sababu anafanya kazi lakini haifanyi kazi katika namna ambavyo inavyopaswa, lakini ameconcentrate kwenye kuimba, na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kwa hiyo hapo ujifunze vizuri. Ndiyo rafiki yangu. Kwa hiyo wazazi wakawa na kuadhibu. Sasa mwisho wa siku wazazi walitambua vipi kwamba wewe hawahitaji kukuadhibu kwa sababu una kitu fulani ambacho wao hawakijui? Ilikuwa kuwaje?
Yaani kwanza kuniadhibu kuacha. Yaani mpaka sasa hivi hapa tunaongea ni kwamba tu mamangu anaona kuna muda natoka narudi nyumbani nina kipato kidogo kinachotokana na mziki, ananiruhusu kwa hivyo. Kwa sababu imani yake anamtuma kwamba hichi ninachokifanya hakina faida yoyote. Mwisho wa siku tutakuja kuangukia tu kwenye madawa ya kulevya na nini. Lakini sio hivyo ambavyo mimi naamini.
Yaani automatically umeendelea kung'ang'aniza hivyo hivyo kiasi kwamba wazazi wako wanaanza kukubalia kwa shingo ngumu kwamba nenda basi, utakachokifanya umeamua ni hicho fanya. Umeelewa? Lakini bado hawajakubaliana na kwamba wewe kuna kitu cha maana unakifanya.
Kweli
Lakini kadri siku zinavyokwenda unatoka ukiwa na gita lako hili, ukirudi nyumbani ili kuonyesha kwamba hiki unachokifanya sio jambo la kihuni, unarudi na kifedha kidogo ulichokusanya kusanya huko, unampatia mzazi wako kwa kuonyesha mama, hiki ninachokifanya mimi ni kitu kiko ndani yangu wala sio uhuni, si ndio manake?
kabisa.
Mtazamaji, unaona huyu kijana jinsi gani ambavyo anajaribu kusimulia namna gani ambacho Mungu amemwekea kipawa ndani yake. Sasa wazazi wake hawajui. Unajua nabii siku zote hakubaliki kwao, na hata hivyo hivyo hata kwangu ilikuwaga hivyo hivyo kwamba wazazi wangu hawakubaliani, ndugu zangu, kaka zangu hawakubaliani, mpaka nazidi kunafika kuingia Bongo sasa hichi wanasema wewe unasindikiza tu, wewe unaweza ukafanya vile uimbaji mpaka watu wakakuelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaona nimepanda ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema oh, kumbe hii inawezekana, inawezekanaje? Wazazi ndio wakaanza kustuka pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uanze kuelewa unapokuwa unataka kufikia ndoto zako. Mama yako anaweza kuwa ni kikwazo, baba yako anaweza kuwa kikwazo, ndugu yako anaweza kuwa kikwazo, lakini wewe ukijua unachokifanya na ukajua kitu kilichoko ndani yako, naamini ya kwamba utaendelea kusonga mbele. Ukiwa na kitu ndani yako na unajua nini unachokifanya, utaendelea kusonga mbele. Huyu kijana pamoja na wazazi wake kumwekea ugumu, lakini bado alisonga mbele. Na pamoja na kwamba wazazi wake sasa hivi wameendelea kumkubalia kiugumu, kushingo upande, lakini amezidi kutoka na sijajua anatoka anapataje pesa, tutamuuliza huko mbele. Anatoka akipata fedha kupitia kipato cha mziki hicho hicho, anarudi nyumbani, anazidi kumtia moyo mamake kwamba usinichukulie kama mimi ni muhuni kama vijana wengine, usinichukulie kama mimi mvuta bangi kama vijana wengine, lakini mimi ninafanya hiki kwa sababu ni kitu kiko ndani yangu, na nikiacha najisikia vibaya, najikuta nimefanya. Na ukiwa na kipawa, nataka nikwambie, hususan cha uimbaji, utajikuta tu hata kama mambo magumu hayaeleweki, kurekodi pesa yake huna, kufanya chochote kile, kujipromote huwezi, lakini utajikuta unajibidisha, inakuwa kama utumwa fulani. Yaani nataka nikwambie, mwanamuziki yoyote yule anaendeshwa na hisia za muziki hata kama yuko kwenye mazingira magumu. Nadhani ndivyo ilivyo. Sasa rafiki yangu, nataka kukuuliza maswali. Na ninafikiri hii ina inspire wale watu ambao wanatutazama hapa.
Sasa ina maana imefikia hatua wewe unafanyaje sasa ili kupata kipato chako hicho? Unafanyaje sasa? Unasema kwamba unapeleka kwa mzazi wako, ukirudi nyumbani na unamtia mama moyo kwa kumpatia kipato kidogo. Sasa wewe hicho kipato unakipataje na wakati sijakuona katika mazingira fulani, kwani umesharekodi?
Kurekodi bado sijarekodi, bado natafuta, yani bado nilitafuta mara ya kwanza.
Ongeza sauti kwamba hujarekodi bado.
Bado natafuta. Nilitafuta mara ya kwanza nikapata kiasi kidogo, nikaenda nikanunua gitaa.
Ulinunua gitaa. Kwa hiyo kumbe hata ile gitaa ni wewe mwenyewe umepambana.
Kwa hiyo sasa hivi
Ulitumia njia gani mpaka ukafikia hatua ya kununua ile gitaa?
nilitumia hii njia ambayo naifanya sasa hivi, lakini nilikuwa nafanya kwa mtu.
Ulikuwa unafanya kwa mtu.
Nilikuwa nafanya na rafiki zangu, tulikuwa tunafanya pamoja kwa ushirikiano, lakini sasa nikaona kutokana tunaishi pamoja lakini
Yaani mlikuwa na gitaa moja. Kwa hiyo mnajumuika kwa pamoja, mnatumia gitaa moja, lakini ukaona sasa ifike stage upate kitendea kazi cha kwako binafsi.
Kabisa kiongozi.
Unaona mtazamaji, huyu kijana kiukweli ana maarifa ya kipekee sana, kwa sababu ana kitu kiko ndani yake, na ninatamani kumwambia jambo ili kusudi liweze kumsaidia. Shetani ana nguvu kubwa, kwa sababu katika dunia hii ana uwezo wa kuweza kufanyaje, kuharibu kipaji cha mtu na asielewe nini cha kufanya. Ndio kijana huyu anawezekana hana ufahamu wa kuelewa nini afanye kupitia kipawa chake kimsaidie, basi unaweza ukajikuta anapoteza na anakata tamaa mbele ya safari, na anaweza kaona kipaji hiki hakinilipi chochote. Sasa imefikia hatua amejichanga changa. Alianza na vijana nyumbani, anapata vikwazo, lakini mwisho wa siku sasa anajichanga changa hivyo, na mwisho wa siku ameona kwamba siwezi kuchangia gitaa, ni mara mia zaidi nijaribu kupambana kuunganisha unganisha hela nitafute gitaa langu. Kwa hiyo gitaa hili ulinunua shilingi ngapi mdogo wangu?
280,000.
Ni 280,000. Aha. Kwa hiyo ukawa umewaambia marafiki zako sasa uliokuwa nao mwanzo mlikuwa mnatumia gita moja, kwamba mimi bwana ninachukua gita langu na naanza kujitegemea mwenyewe, si ndio? Haujaleta itirafu kati yao?
Niliwaambia kitu kimoja kwamba nimepata gita langu sasa hivi nitakuwa nafanya kazi mwenyewe, lakini kama ikitokea unaona labda hauna uwezo wa kufanya kazi mwenyewe, nakuruhusu uje tufanye kazi wote.
Okay.
Lakini lile gita lilikuwa ni la jumuiya, kuna mtu alitupatia, lakini nimewaachia rafiki zangu ili waendelee wao na wajitafute.
Oho. Sawa sawa. Sasa ninapojaribu kuzungumza na wewe hapa napata picture fulani ambayo inaweza kuwasaidia pia vijana hapa. Okay, anyway. Kwa hiyo sasa hivi unawezaje kupata hela sasa? Nimekukuta hapa na gitaa hapa beach unazunguka. Unapataje kipato sasa? Nimekuona na gitaa hili ukanifuata hapa. Unapataje kipato hiki? Hebu nipe elimu kidogo na mimi.
Yani kiukweli hapa kitu ambacho nakifanya ni kumfuata mtu, ni kukuta watu wametulia, wamekuja labda kupunga upepo au labda hizo wamekuja kula mihogo.
Unamfuata mtu. Ongeza sauti mdogo wangu, si unajua hapa ufukweni hatuna nini. Wewe ni mwimbaji, lazima uwe na sauti. Uwe na sauti.
Namfuata mtu pale namwambia bwana, mimi naimba na kipaji, naimba nyimbo za watu, naimba nyimbo zangu pia.
Ndio.
Lakini wewe ndo utakuwa na chaguo, labda kama unahitaji nikuimbie nyimbo ya mtu sawa nitaimba, lakini mimi huwaga napenda sana niimbe nyimbo yangu ili nijitangaze nini ambacho nakifanya.
Ndio. Kwa hiyo wewe una kazi yako unayofanya ili upate kipato kupitia kipaji chako hicho, sawa? Unaamua kuzunguka hapa bichi. Na umeamua kuzunguka tu bichi hapa ama kuna maeneo mengine unazungukaga kufanya hii kazi yako?
Yeah. Kigamboni nishazunguka kwenye mapantoni, Mwananyamala, Sinza,
Nje na sehemu ya ufukweni kama kwenye beach tofauti na hapa, huwa unaenda mahala pengine kwa watu tu tofauti tofauti, kwenye mabaa na sehemu mbalimbali.
Tabata, Sinza, kwenye mabaa sehemu tofauti, naenda kote.
Kwa hiyo unawapigia nyimbo, baada ya hapo wanakulipa. Wanakulipa kiasi gani sasa?
Kile mtu ambacho anaguswa, anaguswa
Anawewa, unampa burudani, anasikia toni vizuri, unamwimbia, akiguswa basi na wewe anakupatia chochote, si ndio maana yake?
ya kabisa kabisa.
Aha, kwa hiyo kwa siku unaweza ukawa umekusanya shingapi kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Mungu akibariki ndio hivyo, labda unaweza ukapata 20,000, 30,000, 10,000, vile Mungu atakavyokubariki na vile siku yako ambayo Mungu ameibariki. Siku nyingine unaweza ukaja pia usipate hata hela.
Zipata hata hela
Inawezekana kabisa, tunakujaga sana na huku unarudi na hela, kama hujabeba akiba ya jana itabidi muombe rafiki yako hata nauli.
kweli? Kwa kuna siku nyingine unakuja unaimbia watu na wakupi.
Kabisa inatokea. Sometimes unamwambia mtu bwana naimba, unamwambia mtu anakuambia nimependa, nimependa, nimeguswa, lakini sina cha kukupa.
Yaani unamwimbia na anaburudika na anakuambia rudia tena. Na anakuambia nyimbo hata tatu imba.
Kabisa, yani unaimba
Alafu baada hapo anakuambia kwamba bana, nimeburudika, nime nini, nenda, sina hela ya kukupa.
sina cha kukupa, yani sina, labda uniachie namba yako, si nitakuita sehemu fulani na nini.
Unajisikiaje sasa baada ya kuwa amefanya, amekusikiliza, umemburudisha na hajakupa chochote kile? Unajisikiaje nafsini mwako wewe?
Kiukweli kwenye nafsi yangu mimi najipa moyo kwa namna moja tu, kwa sababu naamini kama jana nilimwimbia mtu akanipa hela, leo nimemwimbia mtu hajanipa, Mungu ana sababu zake.
Okay. Kwa hiyo angalia mtazamaji, huyu kijana anasema kwamba kazi yake sasa anayokifanya ili kukifanya kile kipawa chake kinachomtesa na kumkreketa, kwa sababu yeye anaamini kabisa kwamba yeye ameumbwa duniani kwa sababu ya kuwaburudisha ama kuimbia watu wengine ni kupitia mziki, na ndio atafanikiwa kupitia mziki. Sasa anachokifanya sasa, pamoja na wazazi wake wamekuwa na upinzani na yeye, pamoja na hivyo ameamua kuzunguka mabichi na kwenye mabaa. Anapofika kwa mtu kama alipofika kwangu, anakuambia, anakusalimia vizuri na ana adabu vizuri, anasema bwana, mimi na kipaji, naimba na ninaimba nyimbo zangu na ni nyimbo za watu, utachagua ni wimbo gani naweza kukuimbia. Maana yake sasa najua kwamba hapo atakuwa amejifunza nyimbo nyingi zaidi. Umeelewa vizuri, kwa sababu anasema unachagua nyimbo yoyote anakuimbia, lakini katika malipo anasema ni vile ambavyo wewe utakavyobarikiwa ama uwezo wako namna ambavyo ulivyo navyo. Lakini sasa anasema changamoto anayokutana nayo ni kwamba anaweza kuwaimbia watu na wakamwimbisha nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili na wakapenda, lakini wakamwambia kwamba ese bwana, umetuburudisha ndio, tumefurahi ndio, lakini hatuna cha kukupa. Unaona changamoto. Sasa nimemuuliza swali kwamba je, unajisikiaje? Anasema anajipa moyo kama aliweza kumwimbia jana mtu fulani na akawa amefanyaje, amempa pesa, kumbe inawezekana akapata zaidi ya hapo mafanikio hayo. Sasa unaona kijana, nataka nikwambie kwamba ukiwa na ndoto, haijalishi kwamba kuna changamoto gani unakutana nayo. Ninazungumza na kijana huyu ili kukuinspire wewe kijana, na ndio maana nimeamua kuleta hapa. Najua kuna kijana anasema hana ajira, lakini ana kipaji fulani au amejaribu kitu fulani, hicho kitu fulani anakiona kina ugumu. Nataka nikwambie chochote kile ulichonacho ndani yako unaweza kukitimiza katika mazingira yoyote yale, isipokuwa tu unakuwa na focus, kama kijana huyu ambavyo alivyo na focus. Huyu kijana ana focus, ana changamoto, anapita hapa na pale, lakini bado anajipa tumaini. Pamoja na kwamba anaimba, anawaimbia watu na burudisha, hawampi pesa, lakini anajipa moyo. Ameanza kumbuka changamoto ya kwanza ni wazazi wake kukataa, wanaona kama ni mvuta bangi, ni mvuta vitu kama hivi, lakini wazazi wake anazidi kuambia kwamba mimi sio mvuta bangi. Ameendelea kuchukua pesa huko, anapopewa pesa huko anarudisha wazazi wake, wanafanyaje? Anawapatia chochote kuwatia moyo ili wamtie moyo huyu mtoto, lakini bado anasema anakumbana changamoto, lakini ameendelea kusonga mbele. Kijana, sasa kwa nini umekata tamaa wewe kwa sababu ya kipawa chako ulicho nacho? Inawezekana ni mfanya biashara, umefanya biashara dakika mbili imekukata, umeahirisha kabisa. Umefanya biashara ya kuuza nyanya, umeahirisha kabisa, zimeharibika mara moja. Biashara ya duku imekukata mara moja, umeahirisha. Sikiliza, kwenye ndoto yoyote ile iliyo kubwa haizaliwagi kirahisi. Huyu kijana, angalia historia fupi ambayo nimeishare na wewe ili kukutia moyo wewe hapo. Ndoto kubwa haizaliwi kirahisi. Mkumbuke Yusufu alipitia changamoto ngapi? Ndugu zake kabisa wanamuuza wa damu. Huyu kijana wazazi wake kabisa waliomzaa hawakubali kabisa kuhusiana na kipawa chake, lakini kijana ameendelea kusonga mbele. Yusufu aliendelea kusonga mbele. Sasa wewe umerudi nyuma kwa sababu ya jambo gani? Hebu endelea mbele unapoona ushuhuda wa huyu kijana na ukilinganisha na wa kwangu, na ndio maana nimemleta hapa, kuna jambo utajifunza. Sasa hapo tumekomea hapo, kijana mwenzangu. Kwa hiyo hiyo haikuvunji moyo, na hiyo imesababisha ukaendelea kujipa moyo. Sasa sasa nataka kukuuliza kitu kimoja. Wewe ni dini gani na ni dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo tena Mwanglikana.
Wewe ni Mkristo, wewe ni Mwanglikana. Sasa mimi nataka nikuulize swali, na katika nyimbo hizo ambazo unazoimba, Unaimba hizo nyimbo, unaimba nyimbo za namna gani na za namna gani?
Mimi naimba nyimbo za dunia, lakini nyimbo zangu za kidunia zina utofauti mdogo tu.
Za kidunia. Nini utofauti? Kwa sababu unaimba nyimbo za kidunia, utofauti wako unasema kuna utofauti mdogo. Upi utofauti?
Nyimbo zangu mimi sinaga nyimbo kama za matusi wala mimi na nyimbo
Ongeza sauti usijisahau.
zinahusiana na mapenzi sawa, lakini zinahusiana na mapenzi ya watu ambayo mimi nahisi yapo kweli. Yaani ni ile hali ya maisha ya kawaida. Mimi nazungumzia
Yaani unazungumzia vitu really, sio vitu vya kuungaunga. Maanake nyimbo zako utofauti wako ni kwamba ni nyimbo za kidunia, lakini ni nyimbo ambazo zinahusu maisha halisi.
sio mapenzi ya nini.
Maanake unapozungumza habari ya mahusiano, maanake unazungumza mahusiano, huzungumzii mfumo wa kutunga nyimbo za matusi, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Maanake ndio ule utofauti unavyouona.
Kabisa.
Na vipi kuhusiana na imani yako sasa, kwamba unachanganya nyimbo za dunia na nyimbo za dini, na wewe unasema umeokoka, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Sasa unasemaje kwamba unachanganya hivi vitu viwili? Hauoni kwamba ndani yako kuna kitu kama hauhukumiwi ndani, kwamba una mix duniani na mix kwenye injili? Huhukumiwi duniani moyoni mwako?
Mimi moyo wangu unachonituma ni kwamba watu wakaelimike kinamna yoyote, yani namna yoyote mtu atoke kwenye magumu aliyokuwa nayo na kwenda kuwa katika usawa.
Watu wakaelimike kinamna yoyote.
Kwa namna yoyote hivyo.
Aha. Kwa njia yoyote ile. Aha.
Moyo wangu ndio unanituma hivyo.
Sasa swali langu la mwisho, na tunapoelekea mwisho, ili kuweza kusaidia kwa watu wanaokutazama hapa, ili waweze kusaidia.
Naam. Naam.
Maana najua kwamba hapa mimi natazamwa na watu wengi, na nimeamua kukuleta hapa, na maana kuna kijana, kuna mtu, kuna mama, kuna baba, ama kuna producer yoyote ambaye ananitazama hapa mkubwa, anaweza akakuona na akakusaidia. Sasa mimi nataka kukuuliza mambo mawili. Jambo la kwanza, hauamini kufanikiwa katika kipawa ambacho Mungu amekupatia? Unaamini kuwa kwamba hicho kipawa Mungu amekupa?
Naamini kabisa.
Je, unaamini kwamba kipawa hicho Mungu alikupa ili kusudi umwimbie?
Naamini hivyo.
Unaamini hivyo kwamba Mungu alikupa sauti ili umwimbie, si ndio? Na wewe ni Mkristo, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Je, unaamini kufanikiwa kupitia Mungu kwa njia ya kumwimbia Mungu peke yake kuliko kuchanganya bongo flava?
Inawezekana.
Unaamini? Je, ulishawahi kufuatilia kuona namna gani ya kuweza kumwimbia Mungu kwa njia mbalimbali hata ufanikiwe kupitia hivyo? Umeshawahi kufuatilia?
Nishai kufikiria na nishai kujaribu kufanya.
Ongeza sauti, hapo ndipo penye pointi yetu ya muhimu.
Nishai kufikiria na nishai kujaribu kufanya.
Umeshawahi kufikiria na umejaribu kufanya?
Lakini kuna
Ulijaribu kufanya kwa namna gani na viwango gani, na umerekodi au umeenda kanisani umefanya hivi, ama ulijaribu kwa njia gani ukashindwa?
mimi nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa naimbaga praise pale kanisani kwenye kwaya.
Ulikuwa unaimba praise,
Lakini nikikaa peke yangu kuna kitu kinanisukuma, yani kuna vitu vinakuja kichwani.
Automatically umekaa mwenyewe peke yako umeimba praise, lakini ukikaa peke yako kuna kitu kinakusukuma.
Kuna vitu vinakuja kichwani.
Kitu gani hicho kinakusukuma?
Kuna vitu ambavyo naviona kwenye maisha ya watu. Kuna vitu ambavyo kwa sababu mimi nina marafiki, na ndugu na jamaa, kuna vitu ambavyo wananisaidia, wananipigia story. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naguswa, natamani yani mtu nimwambie, lakini nashindwa, ndo najikuta nikikaa peke yangu natengeneza wimbo.
Unatengeneza wimbo. Sasa unaonaje kuwa unahisi kuwa kumsaidia kijana unayemuona mwenye changamoto umsaidie kwa njia ya kidunia? Unahisi hiyo ndio njia sahihi kwenye maisha yako, inaweza kumsaidia?
Kwa mimi, kwa imani yangu inanituma kwamba Mungu ni wetu. Mungu yupo.
Sasa ngoja nikwambie, usiseme kwa imani yako, sema kwa imani ya Biblia. Useme sasa Biblia inasema, kwa sababu Mkristo unajua kwamba anaongozwa na Biblia, si ndio?
Kweli kabisa.
Sasa kwa neno la Biblia huwezi kumsaidia mtu kwa njia ya giza ambayo unataka kumkomboa aje kwenye nuru, lakini ukamsaidia kwa njia ya giza, haiwezekani. Yaani kwamba huyu unataka kumuokoa lakini sasa kwa sababu yuko gizani utumie mambo ya giza kumuokoa, hiyo haiwezekani rafiki yangu. Umeelewa vizuri? Kwa kama unataka kumsaidia kumleta nuru, lazima uonyeshe mambo ya nuru, kwa sababu nuru na nuru ndio vinapatana. Umeelewa vizuri?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nataka niseme sasa ushauri wangu kwako kijana, na yeye mtazamaji huyu anayenitazama.
Naam.
Mimi hapa nimetoka kwenye maisha yako kama hayo unayohangaika nayo sasa hivi. Umeelewa vizuri? Mimi mwenyewe nimekuwa na kipawa hapa nilipo, nimepitia kwenye changamoto nyingi. Umeelewa vizuri? Unafahamu shindano moja linaitwa Bongo Star Search?
Nalifahamu.
Unalifahamu? Umewahi kufika Bongo Star Search?
Nilishawahi kufika na marafiki zangu tulikuwa watu.
Ongeza sauti, huenda Madam Lita anakusikiliza hapa, huenda wengine wanakusikiliza hapa.
BSS nishawahi kufika mwaka juzi.
Umefika Bongo Star Search,
Mwaka juzi tulikuwa watu watatu tukaishia top 20.
uliishia top 20.
Top 20 tukafika mbali.
Unaona top 20 ni kubwa sana. Top 20 ni kubwa sana, maanake una kipaji kikubwa sana. Kwa Dar es Salaam hapo usha top 20, wewe uko level kubwa sana. Sasa ngoja nikueleze kitu kimoja mdogo wangu. Kutokana na kipawa ulicho nacho,
Naam.
Kama unaamini katika kufanikiwa, mimi nimeimba kwenye dunia. Mimi ni mshindi wa Bongo Star Search. Umeelewa vizuri? Mshindi wa Bongo Star Search namba 3, maana yake kwamba Bongo Star Search ianze mshindi wa 3, maana yake ni kwamba kuanzia kwa Jumanne wa kwanza, Misoji Nkwabi wa pili, mimi ndio namba 3 Pascal Cassian. Umenielewa vizuri? Sasa baada ya kutoka hapo ndipo sasa kwanza kuendelea, wakaendelea wakaendelea, na mwisho wa siku Wengi nimewageuza na kuwabadilisha mpaka leo wamekuwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Walter Chilambo unamfahamu?
Namfahamu.
Sasa alikuwa anafanya vizuri duniani. Umenelewa? Je, huku amerudi hafanyi vizuri? Anafanya vizuri na ana kipaji kizuri. Sasa kama ni Mkristo na sasa hivi Injili ama uimbaji wa dunia, watu wote wanaelewa kufanikiwa katika kipawa. Wengi wanaimba vizuri na wewe uimbaji wako ni mzuri sana. Kwa mimi ninakushauri mbele ya kamera watu wengine. Mimi mwenyewe kama king ama mfalme, maana nikizungumza ni mfalme wa Bongo Star Search, maana ni mshindi wa Bongo Star Search. Umeelewa vizuri 2009. Nimetumika duniani na mengine huenda haunifahamu au huyafahamu vizuri. Umenielewa vizuri. Kwa sababu wewe ni kama mwanangu. Kwa umri wa mimi nina mtoto mkubwa. Unamzidi mwaka huu tu mmoja tu. Umesema una miaka mingapi?
23.
Maana yake unamzidi mwaka mmoja.
Sawa.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuko hivi. Nataka kukushauri. Mungu amekupa kipaji kikubwa sana. Sauti ulionayo na wataisikiliza hapo ndugu watazamaji, wataelewa ninachoongea. Una kipaji kikubwa sana. Lakini nataka nikwambie, Mungu amekupa kitu. Mungu atakwenda kukuinua kupitia uimbaji wa gospel kwa kumtumikia Mungu na wala sio kutumikia watu kwa njia ya kidunia. Na kama hautanisikiliza hiki na kushauri mbele ya kamera, kufanikiwa kwako ni kugumu sana. Na ukitaka kufanikiwa mpaka wazazi wako waelewe kile kitu ambacho ulichokuwa nacho, rudi kwenye njia, sauti ambayo Mungu akakupa, anza kumtukuza Mungu. Nimeona vijana wengi wamejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu wakashindwa, lakini mwisho wa siku walifaulu. Bongo sasa huko huko waliimba gospel wakafanyaje? Mimi nilikuwa naimba gospel. Umeshaona vizuri? Mpaka hapa tulipo, mimi ni mhubiri sasa. Umeona vizuri? Sijui ndani yako kinazaliwa kipawa gani kingine. Umenielewa? Lakini imani yangu ninaamini wewe unaweza kuinuka kwa njia ya kumwimbia Mungu. Tunazungumza hapa mbele ya kamera, lakini kama utayafanyia kazi haya na usije huku kwa sababu ya kwamba unatafuta kuinuka, unatafuta kutoka. Njoo kama kile kipawa chako kinavyokeleketa. Wazazi wako wanakuambia hivi, bado unakeleketwa. Njoo hivyo hivyo sasa, naamua kuwekeza huku kumtumikia Mungu kupitia kipawa hiki, alafu utayaona matunda. Usije kwa sababu unataka kutoka. Usije kwa njia hiyo kwamba nataka nipate pesa. Njoo kwa sababu unataka kumtumikia Mungu. Na nataka nikwambie kijana mwenzangu, ukifanya hivyo kuna matokeo makubwa sana, kwa sababu kipawa ulichonacho hiki ukiconcentrate zaidi, yani unapo perform tu pale pale ulivyoimba hapo, hakuna mtu atakaye kupatia sijui 300, sijui 200, sijui 500. Naamini kuna watu watakapogundua kipawa ulichonacho ndani, wewe utapewa fedha ambazo ni nyingi, na watu watabarikiwa kimwili, na wewe utabarikiwa katika roho na mwili, kwa sababu kipawa ulicho nacho hakikubaliki tu kwenye mwili, kinakubaliki mwilini na kinakubaliki rohoni. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na sasa hivi uimbaji wa nyimbo za Injili sio kama zamani. Zamani ulikuwa unaimba tu, watu wanaimba tu, hawaelewi kipawa ni nje na ndani. Kwa nakukaribisha. Sasa uko tayari? Mbele ya kamera hapa ndaje, uko tayari? Ama unahisi kuwa nikiacha hapo demu wangu atanionaonaje? Nimeacha kabisa, nimeacha kuimba mapenzi. Unajua hiyo nayo ni roho, mdogo wangu. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza, mimi naweza nikaimba gospel kabisa mimi, niache mademu zangu atanionaonaje? Sasa uko tayari kubadilika na kugeuka kwa ajili ya kuanza sasa serious kuimba na kuanza kufanya kitu kimoja kikubwa? Ama unahitaji tathmini? Unahitaji muda kujijaji,
Inabidi nipate muda kwa sababu nikisema niweke ahadi kwa sasa hivi.
kutathmini. Ni jambo la kuchukua maamuzi. Wokovu ulivyo, mdogo wangu nikuelekeze, wokovu ulivyo ni hiari, lakini kupitia hii siku ya leo Mungu anataka umtumikie. Na nikwambie, nakwambia kama mtumishi wa Mungu, kule unakotaka kufanikiwa hautafanikiwa kwenye ulimwengu wa leo, kutokana na mazingira yako hautafanikiwa. Na hata kama utafanikiwa kwa njia hii, kuna njia mbadala utazipita. Kwa sababu naongea na wewe, wewe ni kijana mdogo haunifahamu vizuri, lakini kuna njia mbadala vitakulazimisha kupita ili ufike kwenye level ile. Nje na hapo utakatia tamaa, na utakapokuja kugeuka utakuwa umechelewa. Sasa ni vizuri sasa hivi kabla hujachelewa, chukua jukumu, kwa sababu Siwezi kukushauri jambo nikakutupilia mbali. Natamani kipawa chako hiki watu wamuone Mungu kupitia wewe. Una kipawa kikubwa sana na watamuona Mungu na wewe hautabaki kama ulivyo. Hakuna ambaye atainuliwa na Mungu akabaki kama alivyo. Hicho kipawa chako shetani anataka kukitumia tu vibaya. Na vijana wengi wanaonitazama hapa vivyo hivyo wametumikishwa na shetani. Vipawa vyao vimetupiliwa huko mwishoni, wameingia kwenye madawa kulevya. Na kama unataka kuamini yale maneno ya mama yako na baba yako yarudi kwamba wewe unapoteza tu muda huko, endelea kwenye Bongo Flava. Yatatimia hiyo maneno ya wazazi wako. Lakini kama unataka kuadhirishia wazazi wako kuwa kuna nguvu katika kipawa nilicho nacho, kinachokereketa hivyo ni Mungu, na huenda siku ya leo Mungu amekuja hapa. Yaani connection yangu mimi na wewe, nimepaki gari na wewe umekuja. Kuna connection ya Mungu anataka kukupeleka mahala. Huenda kwenye kilio chako na mapito yako yote kuna connection Mungu anazungumza na wewe kukupeleka katika viwango vya muda huu tulionao mwisho. Unanielewa vizuri mdogo wangu? Na nataka nikwambie, na ninaona kama utaisikia sauti hii na kuifanyia kazi, kuruhusu nafsi yako ifanyie kazi, wewe ni mwimbaji wa kipekee sana kwa ajili ya Injili na utafanikiwa sana kwa sauti yako hiyo. Ila fanya hima, usichelewe. Umenielewa? Nakupa nafasi ya kutathmini, lakini tumalize kwa njia hii. Hebu onyesha kile kitu ambacho unaimba. Sasa hebu nataka umsikilize mtazamaji, hata kama ni nyimbo hizo, lakini msikilize kipaji alicho nacho, utajua kwenye tone. Sasa sikiliza.
Yeah. Alinidanganya kuwa ameolewa Mwanza, kurudi kwao aliachika Nasma. Tabia lononyeshea sikuelewa kwanza, baadaye kilinisha kilanga. Mimi nilichukulia wazuri nilitunze liwe langu, nikajivika majukumu yake yeye yawe yangu. Siri hakuna, siri zangu ziwe zake, zake zangu. Ameniumiza, nimebaki na lalama peke yangu. Kumbe nilidanganya moyo, oyae, oyae. Yeye anampenda yoyote amonaye, amonaye. Na kumbe nilidanganya moyo, oyae, oyae. Yeye anampenda yoyote amonaye. Kabila lodanganya mi mwenzenu sikufahamu, alindanganya mtu Tanga na kumbe Mzaramo. Kabila lodanganya mi mwenzenu sikufahamu, alindanganya mtu Tanga na kumbe Mzaramo. Mama oh, oh. Mi nilichukulia wazuri nilitunze liwe langu, nikajivika majukumu yake yeye yawe yangu. Siri hakuna, siri zangu ziwe zake, zake zangu. Ameniumiza, nabaki tu nalalama peke yangu. Kumbe nilidanganya moyo, oyae, oyae. Yeye anampenda yoyote amonaye, amonaye. Na kumbe nilidanganya moyo, oyae, oyae. Yeye anampenda yoyote amonaye.
Okay, sasa mtazamaji, nadhani umeelewa kwamba kijana ana kipaji kizuri kabisa, wewe unayenitazama hapa, na ndio maana mimi nimemshauri amtumikie Mungu kwa sauti yake Mungu aliyompa.
Oh.
Mimi nilikuwa huku anakoimba na anakotumika huko, kipaji anacho, na ni vijana wengi wako mtaani, vijana wengi wako mtaani huko, wana vipawa vikubwa sana kiasi kwamba ukiwasikiliza unasema hawa vijana kama wangewekeza nguvu katika kumtumikia Mungu, nadhani kwamba taifa hili watu wengi wangeweza kubadilishwa kupitia sauti zao. Kijana huyu ana voice nzuri sana, lakini naamini pia wewe unayesikiliza umesikiliza kuwa uimbaji wake ni mzuri sana, bila kujali kwamba anaimbia katika kategori gani za kidunia huko. Kwa hiyo nimemleta hapa kwa njia ya kukwambia kwamba hivi Kwa kijana kama wewe ambaye unanitazama hapa, ukiwekeza sauti ambayo umekupa Mungu, cha kwanza mtumikie Mungu. Anasema mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vitu vingine vyote vile mtafanyaje? Mtazidishiwa. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, vitu vingine vyote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Na huyu kijana nimemwambia atafute ufalme wa mbinguni, sauti yake amtumikie Mungu, sauti yake awekeze kwa Mungu, na vyote hivyo anavyovitafuta, kufanikiwa, kama anataka umaarufu, kama huku kote viko kwa Mungu. Mungu ni package iliyokamilika. Kwa hiyo ndio maana ninatamani sana ili kusudi aweze kufanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa naye hapa mimi mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Pascal Cassian. Nimekuletea interview hii ya huyu kijana ambaye nimekutana naye hapa katika hapa beach kwa lengo kubwa la kukuinspire wewe kijana ama ndugu ama mama, lakini pia umejifunza vizuri ewe mzazi, angalia mtoto wako anapokuwa na kipaji, jaribu kumwelekeza katika njia iliyo njema. Usianze kumlaumu na kumzuia zuia huyu kijana kipaji, lakini wazazi wake hawataki. Sasa kijana, nataka niseme kitu kimoja, nakupa option. Namba yangu ya simu inapatikana. Utakapokuwa umefanya maamuzi, mimi bado nipo. Endapo Mungu ataruhusu niwe hai, nipo. Nina studio, umenielewa? Nina video production vyote, na ninasaidia watu waimbaji wa nyimbo za Injili, na nimesaidia watu wenye vipaji kama wewe ambao leo wana familia, wanamiliki magari, ni watumishi wakubwa. Umeshaelewa vizuri, sio wewe wa kwanza. Kwa unazungumza mbele ya kamera, nimesaidia, nadhani unaelewa watu wengi, akina Sifaili Mwabuka, akina nani, watu wengi ambao unaona wanamiliki sasa hivi ni watu wakubwa. Kwa hiyo sio kijana wa kwanza hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nimekufuata wewe na nimekusikiliza na nimeona nichukue nafasi kuweza kuzungumza na Tanzania kwa inspire ambao wanatumika huko duniani. Sasa basi nakupa nafasi ya kumtumikia Mungu. Namba yangu utachukua ili kusudi utakapokata shauri kwamba mtumishi, nimeamua kuja kumtumikia Mungu, karibu. Utaanza na nitakupa mwongozo 1 2 3. Nimekupa ofa kabisa ya bure ambayo wanayoitamani wengi ili kuipata niweze kuwasupport na kuwasaidia. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mdogo wangu ubarikiwe, una voice nzuri sana. Haya, sasa ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Pascal Cassian katika kipindi hiki cha mlipuko wa Injili nyakati za mwisho. Yote haya ni kwa ajili ya kuikomboa nafsi ya mtu mmoja mmoja. Huyu kijana mimi nimeshazungumza naye, kama ni swala la kumtumikia Mungu, atamtumikia Mungu, atakata shauri yeye mwenyewe. Unajua Injili ni kuchagua. Kwa hiyo kijana bado hajakata shauri, hajachagua, lakini nimeshamweleza muda bado upo, neema bado ipo, mlango hujafungwa. Kwa hiyo achukue jukumu la kuchagua ili amtumikie Mungu. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka namba za simu zote zinapita hapa, na huyu kijana huenda ukampata hapa. Hebu labda uzungumze namba yako ya simu, unaweza mtu akakupata.
Namba yangu ya simu ni 0782 86 19 27, hiyo ni Airtel. Lakini Voda ambayo natumia hadi WhatsApp ni 07 33 07 56 33 19 27.
Basi unaweza ukampata pia kijana labda kwa ushauri zaidi na mambo mengine labda ya kumsupport na kumsaidia tu kisaikolojia. Bado kijana mdogo. Miaka 23 ni kijana mdogo sana bado. Japokuwa vijana sasa hivi wanataka kukimbilia makubwa kabla ya muda hujafika. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.